Siasa ni demokrasia ambayo inampa uhuru wa kila mmoja kumchagua kiongozi anayemtaka. Sasa kwa kuwa imeonekana kwamba viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Chadema na vyama vingine wameonekana wanasema kwamba walikosea kujaza fomu, wamewaengua kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hilo swala linaleta shida kwamba kama kuna viongozi ambao tulikuwa tunataka kuwachagua, kwa hiyo hatuwezi tukawachagua. Kuchagua chama si swala zuri, ila unamchagua kiongozi ambaye unamuona anatufaa kutuongoza. Pamoja na kwamba anaweza kawepo mwanachama wa chama changu kama hajakaa vizuri, lakini alipita kwenye neki kupitishwa kuwa awe kiongozi. Kama sio mzuri unaweza usimchague. Lakini swala la kuengua watu wengine kwamba anakaa mtu mmoja kwamba huyu ndio anayestahili, huo sio uchaguzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuvunja moyo hata kwenda kumchagua mtu ambaye tunamtaka. Kwa hiyo siwezi kushiriki. Ukiwa huru na haki uchaguzi, unakuwa ni rahisi kuwaongoza watu wale ambao wamekuchagua. Kama umewekwa kwa ajili ya mtu fulani, kuwaongoza watu ni ngumu. Kwa sababu utakapoenda kuongea nao hawakuelewi, hawakukuweka, hawakukuchagua, bali ulipitishwa. Kwanza hata sielewi kwa sababu mtu anayepita bila kupingwa, kuna kanuni ambazo zinaonekana kwamba mtu apite bila kupingwa sio kwa sababu fulani, ila wananchi wamkubali. Wanapomkubali wananchi, huyo mtu anakuta anaungwa mkono na wananchi wote. Mimi kwa mawazo yangu najua huyo ndo atakuwa amepita bila kupingwa kwa sababu atafanya kazi na wananchi. Lakini yule ambaye anaweza kalazimishwa kupita bila kupingwa ni tatizo.